Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika vishete vitamu sana, kwa jina lingine vinaitwa vikokoto. Makinika nami hadi tamati. Katika kibakuli chako cha kiasi utaweka unga wa self-rising vikombe viwili, na ikiwa hauna unga huu utaweka unga wa ngano vikombe viwili na baking powder kijiko kimoja chakula. Fuatilia na sukari vijiko viwili, iliki kiasi na chumvi kidogo sana, na utachanganya kila kitu vizuri, na kisha utaweka bata ama siagi kijiko kimoja chakula na utachanganya kila kitu vizuri. Na mwishowe kabisa utaweka maziwa robo tatu ya kikombe. Hakikisha maziwa yasiyo moto sana, utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka upate donge lako laini, na hakikisha lisiwe laini sana. Alafu utasukuma donge lako kwa duara lako pana kama unavyoona katika video, na utakata shepu za vishete upendavyo. Ukishamaliza kufanya shepu za vishete, utavichoma vishete vyako kwa mafuta. Utahitaji mafuta, yaweke kwa karai na yawache yapate moto, na utavichoma vishete vyako kwa moto wa kiasi. Hakikisha moto usiwe mkali sana, maana vishete havitaiva ndani. Utavigeuza vishete vyako ili vipate kuiva pande zote na kupata rangi nzuri ya dhahabu. Na vishete vyako vikiwa tayari, utavitoa na utaweka pembeni ili kuweka sukari ya juu. Katika sufuria nyingine ndogo utaweka kikombe kimoja cha sukari na kikombe kimoja cha maji, na utakoroga kiasi, na kisha wacha sukari pikike mpaka inate. Shira yako inatakikana iwe kama hivi, na shira yako iko tayari. Utaweka vishete ndani ya sufuria kubwa kama hii, na kisha utamimina shira juu ya vishete huku sufuria iko juu ya moto, na utavipepeta mpaka sukari ikauke na vishete. Na vishete vyako viko tayari, mimina kwa sahani na enjoy kwa kikombe cha kahawa ama chai. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.